Dada,
Niambie kaka.
mimi nimekuita hapa na kitu nataka nikwambie. Kwa maisha ambayo unaishi wewe, yaani unaishi maisha ambayo kama huna wazazi au huna ndugu. Maisha ya kupigwa mdogo wangu mpaka lini? Hauna ya furahia haya maisha ambayo unaishi wewe, kupigwa na yule mshikaji kila siku. Huna amani haya.
Sio maisha ya amani.
Kumbe yeye ndo alotoa hiyo ujauzito. Mimi niko sijui wala sifahamu. Na umelinyamaza, yani umeamua kulificha ili jambo.
Yeye ndo alinitoa ujauzito, lakini mimi bado nampenda mume wangu.
Yaani unampenda mumeo, si ndio? Hivi mdogo wangu, huyo mwanaume ambaye unajivunia naye, unaitamba naye, ana nini haswa kwanza? Yaani ana nini haswa cha maana ambacho kwa ajili ya afya kwake yeye na sisi ni yale yale, maisha anayoishi yeye na mimi ni yale yale. Kwa nini nyumbani umeua? Kinachokufanya wewe usirudi nyumbani ni nini? Au unataka mpaka kutoe kichwa iko ndo utasema ile mapenzi mapenzi? Ana mapenzi na wewe. Mbona unang'ang'ania mapenzi mdogo wangu? Kwa nini ni wa kwanza kuwa kwenye mahusiano? Yaani unampenda mumeo, si ndio? Hivi mdogo wangu, huyo mwanaume ambaye unajivunia naye, unaitamba naye, ana nini haswa kwanza? Yaani ana nini haswa cha maana ambacho kwa ajili ya afya kwake yeye na sisi ni yale yale, maisha anayoishi yeye na mimi ni yale yale. Kwa nini nyumbani umeua? Kinachokufanya wewe usirudi nyumbani ni nini? Au unataka mpaka kutoe kichwa iko ndo utasema ile mapenzi mapenzi? Ana mapenzi na wewe. Mbona unang'ang'ania mapenzi mdogo wangu? Kwa nini ni wa kwanza kuwa kwenye mahusiano?
Sijawa wa kwanza kupenda katika hii dunia kaka. Ni sawa mume wangu amenikosea na mimi nalitambua hilo, lakini nitakaa naye chini. Mimi nahisi tu atabadilika, hawezi kuendelea na mwenendo wake.
Huyo ambaye unamuita mumeo, ambaye unasema unampenda, huyo ndo alokugea wewe ujauzito. Na huyo huyo ndo alotoa wewe alofanya mpaka akatoa ujauzito. Alafu bado mtu unamng'ang'ania eti kisa eti mapenzi. Mapenzi gani mdogo wangu wa kwanza kupenda kwenye hii dunia? Sasa nisikilize kama kaka na navaa viatu kama baba. Nahitaji unyanyuke twende nyumbani. Sihitaji kupingwa wala kusema nini. Nyanyuka hapo ulipo, ongoza njia twende nyumbani.
Lakini kaka,
Haina lakini. Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke hapo ulipo.
mimi nampenda sana mume wangu, siwezi kurudi nyumbani kaka.
Yaani Mwenyezi Mungu kakupa pumzi na kakufanya yani usurvive katika dunia hii. Huyo ambaye mumeo unaitamba naye, yeye ndo alokupa ujauzito na alikuwa anatarajiwa kuitwa baba, lakini nashangaa kwa akili zake, sijui ndo hizo bange. Unampendaje mtu mvuta bange? Au unaniona mimi kisa nipo hapa ndo maana unaona leo unanidharau kwa ajili sina kimo kakaako ile namna gani vipi? Je, angekuwa wazazi hayo yote ungefanya hivyo? Au kisa wazazi kuondokewa ndo basi imekuwa changamoto kwangu mimi? Si ndio? Nyanyuka tuondoke. Huyo mumeo na hiyo pesa yake tulipo tayari kumrudishia. Haiwezekani tuone ndugu yetu anaumizwa, alafu wewe umekaa tu kila sasa, yani umekaa umejiachia yani.
Kaka, mimi siwezi kurudi nyumbani.
Nyanyuka tuondoke. Usitake tujaze watu. Nyanyuka tuondoke.
Mbona unaniangalia unijui?
Nikuuliza na wewe, mbona unaniangalia? Kwani unijui? Wakati kakako anakuja kuoa kwetu, mlikuwa mmuoni?
Sema shida yako.
Hivi wakati kakako anakuja kuoa kwetu, mlikuwa mmuoni?
Kwani kipindi mnamwozesha dada yenu kwa kakaangu, hamkumuona kama hana akili?
Wakati dada yangu anateseka kutolewa ujauzito, nyewe mlikuwa mlioni? Na kwa nini hamkuja kutupa taarifa kama ni kakako wewe amefanya huo ujinga? Kakako jambazi na mmelifumbia ili swala macho. Hivi nyewe mkoje? Mbona hamna huruma?
Kwani tumezaliwa tumbo moja mpaka nimuonee huruma? Alafu sikia, kama hana akili kakaangu, sio wote ambao wana akili. Upo?
Aliyokuja kuoa pale kwenu ni mimi au ni kakaangu? Naomba usinipigie kelele na wala usinitukane. Nafasi aliyokuwa anasimamia kakaangu kwa dada yako, umeamua uisimamie nyie na kakaako. Kwa hiyo mimi haina haja hata niingilie mahusiano yenu. Kwani ananihusu?
Yaani nikadhani wewe ni mwanamke ambaye unajielewa, utanishauri tufanye kitu juu ya kakaangu angalau hata abadilike. Alafu unaniambia sijui nini na nini nini. Wewe mwanamke gani wewe usiokuwa na huruma wewe?
Huruma kaikosa kakaangu, mimi nitakuwa nayo?
Labda nikwambie kitu. Kaka na kakaako mwelekeze. La sivyo dunia inamhusu kumlipa.
Kwani aliyokuja kuoa pale nyumbani kwenu ni kakaangu au ni mimi? Na kama kakaangu kafanya makosa kutoa ujauzito, si mshamchukua? Kwa hiyo mnalotafuta ni nini tena?
Nilitegemea kakako ambavyo hana akili, wewe utakuwa nao angalau atakusaidia. Yaani kumbe wote lenu moja. Ila nashukuru. Siku kikua utaelewa.
Momo, momo, momo. Mimi naye nani mtoto? Yaani mtoto wenyewe anaonekana bado ananuka maziwa ya mama yako.
Nashukuru, lakini nachotaka kukwambia dunia ni duara. Hichi kilichomtokea dadangu na mimi nilikuwa kutakutokea. Utaona kama vile nakosea kwa sababu huelewi, yani huelewi.
Kumbe na kakaangu alifanya vizuri kutoa ujauzito wa dada yenu. Kwa sababu nyie ukoo wenu wote hamnaga hata akili. Na ndio maana mrefuki, mnazidi kuwa wafupi vile vile. Na ndio maana kwenu ukoo wenu wembamba kama vijiti.
Wewe hapo mnene.
Wewe unanionaje?
Wewe hapo mnene.
Unanichukuliaje?
Geuka tukuone.
Dada ninalo huko.
Hey! Shepu bila sura ni uvimbe shogangu. Kwa hiyo ile unaloringia ni visikonzi tu. Na msipojirekebisha, sisi mnatusongea huku na kuna wengine watakuja wasongee kule.
Kaka unioni au? Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Hivi kaka, katika kichwa chako una nini? Yaani Mungu kakusaidia, kakupa mke na pia mke wako kakubebea ujauzito. Hivi kaka, unataka ulipo malipo gani wewe? Mama akikuita hauji kusikiza wito wake. Hivi kaka, una nini? Una kazi kuendekeza tu uhuni uhuni, utakufikisha wapi? Hiyo mimba uliyotoa ya wifi, unategemea mimi nitaitwa shangazi na nani? Eh? Afu naongea na wewe unaangalia pembeni. Una maana gani? Hivi kaka, kwani unajielewa kaka? Mama yako hutaki kumsikiliza, ndugu zako wote hutaki kuwasikiza, utamsikiza nani duniani?
Umemaliza?
Sijamaliza, nachotaka shangazi.
Shika pesa. Nenda kamnunue shangazi. Maana shangazi yako nimemuuza.
Kaka. Kaka unajielewa kweli kaka? Jamani, Mungu ulinipa kaka mbaya kama shetani. We kaka, sura kama baba yako.
Unajiita shababi, kidume, shupavu. Umekaa ni umejiachia, ni leo unajisnap. Yaani mtoto wa kike ajisnap, naye mtoto wa kiume ajisnap. Eh? Au ndo nyinyi wale wanaume wale wanasema buza. Okay, sijajia na hilo. Nimekuja na kitu kimoja tu. Hivi mwanangu, unapata ujasiri gani wa kuharibu kizazi kwa mtoto wa mtu?
Oa, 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 oa 99.0 mwisho nyota. Sikia hizo kodi hizo.
Afu maswala kuja kuniongea kuongea speaker hapa, koma mwanangu ujue. Ugeshi tutaweka pembeni ujue. Afu watu wa mwisho kulaumiana mimi sitakage ujue. Upumbavu huo sipendi ujue. Yaani nimekosa maneno yote ya kuzungumza na ukazi tu kuja kunilaumu, au sio? Mimi nakuheshimu kama shemeji yangu. Lakini unakoelekea na unakokwenda tutavunjiana heshima. Naomba uniheshimu kuanzia leo. Popote utakaponiona kodi hii, yani kodi hii area hii area iwe hapa iwe kule, niheshimu. Umesikia vizuri? Hii ni heshimu. Ah, mambo sijui nini sikuandafii ujue utatoka hapa nusu ujue. Mtu mwenyewe mfupi kama kisigino. Ile mimba unayozungumza wewe nimeweka mimi, sio wewe. Nina haki yote ya kuweka, kutoa na kuweka. Kwa sababu yule si nimetoa mahali bwana 10 10 mbili hizi.
Mtoto akiwa kwenye nyama zako, akiwa kwenye nyama za mwingine, sio wa kwako. Yaani umejiachia, unaongea kabisa ni bila hata pressure. Eh? Tungesema tukuchukulia hatua. Au uliona sisi labda ile jambo lilofanya sisi tumefurahiwa nalo? Ni ujasiri huo ningekuwa nimeujua tokea mwanzo, hata dadangu nisingekuozesha. Ila tu kutokana na hali ya maisha nikaamua kukugani dadangu kama nimekupa bure. Yaani 20,000 unaenda kuoa ati mahali 20,000.
Ile pale ina picha ya mnyama wa Tanzania, ina picha ya Nyerere. Kwa hiyo kuwa na kaba baba. Sikia, mambo sio mengi. Mke umechukua. Na mimba nimetoa ile ni ya kwangu. Kaweke mimba yako afu uzae. Sawa? Afu sikia, sina muda mchafu wa kuongea na mtu mfupi kama wewe. Afu mimi ndo maana nikakataa kuzaa na dada yako, angetoa kitu yai. Sikia, jichenge basi. Na mambo yangu hapa nne.
Yaani mtoto wa kiume kabisa nijichenge tu na mambo hayo. Pole sana kijana.
Oa, jichenge.
Nimeanza kwa amani, nataka nimalize kwa amani.
Oa, jichenge basi.
Niambie mdogo wangu.
Wapi hiyo tena? Mbona nishashtuka?
Hamna, naenda hapo dukani.
Niambie.
Naomba ukanisubiri nyumbani na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani hayo tena? Niambie hapa hapa, maana unajua tukaenda nyumbani hatutazungumza vizuri. Sikuna kaka.
Nimewaza, nimeona ni bora nirudi tu kwa mume wangu.